Vijana mbalimbali kutoka maeneo ya Magharibi na Nyanza hii leo wamepata nafasi ya kufunzwa na Wizara ya Teknolojia jinsi ya kutumia teknolojia kwa njia inayofaa hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi. Katibu Mkuu wa Teknolojia na Mawasiliano Jerome Ochieng kwa ushirikiano na Tume ya Uchaguzi amesisitiza haja ya kuwepo kwa amani nchini.
Akizungumza na wanahabari alisema kuwa bila shaka mafunzo wanayopewa vijana hao yatawasaidia pakubwa kufikisha ujumbe wa jinsi uchaguzi unavyoendeshwa hadi vijijini, akisisitiza kuwa wengi wa vijana hii itakuwa mara yao ya kwanza kujihusisha na uchaguzi, hivyo mafunzo hayo ni muhimu zaidi kwao.
We have launched a program for voter education for the youth. Today we have a group of 200 young people, to be more specific, coming from the larger region of Western and Nyanza. And the objective of this is to actually have these young people undergo training that will help them to also be training of trainers, that the knowledge and the information they will get from our session that runs for 2 days, beginning today and tomorrow, they will be able to cascade it to the ward level and up to the village level. The young people who are probably in the age of 23, 24 did not participate in the last general election. And this is going to be their first election. Therefore, we need to empower them. What does it mean to go through an electoral process? What are some of the things you expect when you go to vote on the days of voting? So these are some of the things that we'll be going through in this particular program. And it's also important to note that we are actually going to even do a dummy election, whereby we have an election booth. A person will come and actually simulate the full voting process up to the point where voting is done, counting is done, and even go ahead and simulate election transmission.
Hata hivyo, katibu huyo aliwarai vijana akisema kuwa hao ni kiungo muhimu katika suala la kuhakikisha uchaguzi unaendeshwa kwa njia ya amani, kwani awali wamekuwa wakitumiwa na wanasiasa kuzua vurugu, ila sasa ni wajibu wao kuona amani inatawala msimu huu.
We want to have a peaceful election. And the youth play a very important role in ensuring a peaceful election. The reason why I'm saying this is it is the youths that are normally used, and I use the word used, to actually create chaos. But the youths have now agreed and vowed not to be used to create chaos. Therefore, if they are not going to be used, then the probability of having a very peaceful election becomes very high. We put in a lot of emphasis on peaceful election because that is really what we want in our 2022 election, and everybody else has agreed that we are actually going to do our best in ensuring that we have a peaceful election.
Daniel Dembede, LookUpTV, kaunti ya Kisumu.